Hello, hello guys, mkoaje, mkoaje watu wangu? You are very, very welcome to our channel. Kama kawaida, I'm the Patrick Mugisha. Welcome to the Blessed Family TV. Kama kawaida. Leo tumebahatika sana na kupatana na ndugu yetu, sister yangu, atatuambia majina yake kamili ama jina moja kama kawa. Lakini naomba kwanza mfanye subscribe, pige comments, upige even like, tutashukuru sana. Kwa ujumla ni pato pato kabisa. Karibu sana sistangu.
Asante.
Kwa majina anaitwa nani? Hata kama tu ni jina moja tu moja tu.
Mi jina langu naitwa Emily na mi ni mkaaji wa Kayole.
Aha.
Niko nashukuru kufika hapa.
Asante sana Emily, karibu sana. Ni Emily?
Emily.
Au si Emily? Nimekuongezea Emily. Asante sana. Emily, asante sana kutupatia nafasi kwa sababu tumekuta kwa kazi yako. Emily ni siwezi sema ni mwanamke lakini ni he's a lady. Anajituma sana na anafanya kazi kwa jumla. Tutueleza ni kazi gani, as in anaweka bidii. Emily, karibu sana kwa Blessed Family TV.
Nashukuru.
So Emily, tunakuomba tuambie kazi yako yenye unafanya. Tuelezee kwa ufupi tu.
Kwa ufupi mi nafanya kazi ya klabu, ni ya bar.
Aha.
Nimeifanya sana. Nimefanya kwa siku miaka mingi. Ya kwanza nilifanya kwa miaka 6 kwa mtu mmoja bila kubadilisha.
Aha.
Nilianza tu kama cashier, kama waiter, nikarudi nikakuwa cashier, nikarudi nikakuwa supervisor.
Yes, eh?
Mara nyingine nikarudi nikakuwa manager.
Ukakuwa manager. Emily, ningeomba kuuliza wakati ulianza kazi ulikuwa wapi ama ilikuwa ni sehemu gani?
Nikianza kazi nikikuja Nairobi, nilianza kazi kuna place ya mwanaume Mjaluo. Alinikaribisha vizuri, ilikuwa Kayole Junction, ilikuwa inaitwa Sweet Waters.
Yes, eh?
Tukiwa Sweet Waters, tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulianza ikiwa ndogo. From there tukasongesha, tukapanuka, ikakuwa kubwa. Kutoka kwa hiyo kubwa ndio nikuwe manager sasa, tukapanuka tukakuwa na clubs mbili.
Yes.
Hiyo club ya pili iko John Saga, inaitwa Sweet Waters bado. Na mwenye hapo anaitwa Fred Olombo, a very good person, a very good boss.
Okay. Yes. Yes.
So saa hizi niko Kayole Nyamavila.
Nyamavila.
Yes.
Yeah. Emily, aki asante. Unajua kwa hii maisha watu wengi wanachukulia wakiwa na msichana ama mtu yoyote hata kijana akifanya kwa bar, wanafikiria ana tabia mbaya, anafanya vitu chafu chafu, au tunaweza ambia nini? Kwa sababu nimepatana na watu wengi sana wanalalamika. As in nilikuwa na best yangu ako Rwanda saa hii, alikuwa Mrwanda mwenzangu. Kwa sasa alikuwa anafanya kazi ya bar, au hata huko Rwanda anafanya kazi ya bar, lakini watu wengi walikuwa wanamchukulia vibaya. Watu wao anatembea na wamama, watu anafanya hivi. Unaweza ambia ama unaweza shauri watu aje? As in watu wanafikiria vibaya sana kuhusu watu ambao wanafanya kwa bar. Unaweza ambia nini?
Watu wengi hutuona kama wale wenye tunafanya kwa bar, sisi naweza tumia hilo neno ingawaje si vizuri. Sisi ni malaya, ni kama tunajiuza.
Yes, yeah.
Lakini kazi ya bar ni kazi kama kazi zingine zote.
Yes.
Kama mimi naweza sema niko na certificates mbili za bar. Na hizo certificates unasomea, hii kazi inaweza kupeleka mbali sana.
Sana.
Na hii kazi ndo tunasomesha watoto. Mimi niliingia kwa kazi ya bar nikiwa na watoto wangu wakiwa primary wote. Saa hizi niko na wasichana wawili wako form 4. Niko na wadogo wako wanamaliza. Na nikianza hii kazi walikuwa hata sijafikiria kama wanaweza fika mahali, lakini nimesomesha watoto wamefika hicho kiwango chenye najua kilifaa. Kitu kingine, kazi ya bar Ni wewe mwenyewe kujituma, na wewe vile unajipeleka hapo, unajipeleka ukijua unataka nini.
Yes. Kabisa.
Unaenda na sababu ya kujua nimeenda kufanya kazi na nimeenda kufaulu.
Oh, yes.
Ukienda kwa baa na useme unaenda kwa ajili ya sababu fulani, hapo ndo penye watu hupotea. Sijasema ati sisi wote ni wazuri, lakini kazi ya baa iko na challenges kama kazi ingine.
Ingine, yes.
Kazi kwa baa kuna watu wengi, watu wamechukua, watu wako kwa nyumba kama mabibi. Watu wengi wako kwa baa kama bibi za watu na wanaishi mpaka saizi, familia kubwa sana. Sasa mtu akikwambia ati kwa baa si ama, ati sisi ati si watu wazuri, hapo ni ngumu. Kwa ajili saizi kama we ni mwanamke na unataka kuolewa, ukipewa mwanaume mwenye ni mlevi, hakuna mwanamke anafanya kwa baa mwenye hawezi kuhandle mwanaume yeyote.
Yes.
Kwa ajili kwa baa tunakutana na watu tofauti.
Kabisa.
Unakutana na mlevi, unakutana na mpole, unakutana na mzuri, unakutana na wa hasira, unakutana na watu tofauti, unakutana na mwizi, all kinds of people.
Ndio.
Na hakuna watu wazuri kama wenye wanakuja kwa baa. Hao watu ni vizuri, ni haraka sana kuwaelewa.
Kweli kweli.
So hii baa imesaidia watu wengi sana, na baa ni biashara yenye biashara kama ingine na iko na pesa.
Iko na pesa.
Wenye mnasema baa ni mbaya, wasichana wa baa ni wabaya, wasichana wa baa ni nini? Mimi chenye naweza sema kwa baa ni kujituma na kuenda na lengo.
Kabisa, ni kujituma.
Kama hujaenda na lengo ndio pale utapotea, lakini kama umeenda na lengo, baa iko sawa.
Kabisa. Kama vile Emily ametueleza, msichukulie watu wenye wanafanya kwa baa ama ndani ya baa, msione kama wanafanya biashara chafu ama nini. Wanatafuta pesa. Na kusema ukweli, baa inalipa sana kabisa. Na baa iko na pesa. Kama wewe ni msichana, kama wewe ni mwanaume, kijana mdogo, enda tafute kazi. Usione ati hii ni kazi mbaya, hapana. Mambo ni kazi ni kazi. Ama naje Emily, sina kweli?
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Yeah.
So Emily, hayo kusema ukweli, kuna kijana ama msichana hapa nje anatafuta kazi ama ako na degree fulani, alisoma, alifanikiwa kumaliza shule vizuri, lakini kwa sasa atafute ile kazi yenye inamfaa, lakini anaogopa kutafuta kazi yenye ya mtaa kama ya baa, kwenda kwa kinyozi, unashuka, unafanya vitu kama hizo. Unaweza mshauri nini?
Usichague kazi. Ile yenye utapata ya kwanza ndio utafanya. Kama vile nimesema, kuwa na lengo. Ujue kama hata utaenda pale kuosha choo, uko na sababu ilikupeleka kuosha choo.
Ndio.
Pia kama mimi nikienda penye nilienda, nilikuwa na akili zangu zenye si, kulingana na position nilipewa, haikuendana na akili niko nayo kuhusu biashara nilienda pale kuajiriwa.
Ndio.
Lakini vile unaenda pale, bidii yako ndio itakufanya upate hiyo kitu. Sasa mtu asichague kazi. Kama ni kijana na unaona ni ngumu, ukipata kama hiyo shilingi 1,000, 1,000 si unaenda unakata matunda watermelon, unaweka kwa ndoo, unatembea nayo, eh?
Unakaa vizuri bwana.
Unatembea na watermelon unauza, kufika jioni uko na pesa, umerudi pale, umerudi kwa nyumba unakula.
Haki ya Mungu.
Haya, ukiwa na unga, enda kaa pale kwa kibanda, unapika chapati, mandazi, unauza, jioni unarudi kwa nyumba. So wale wenye mnakata tamaa ati siwezi, sina kazi, siwezi pata pesa, pesa ni rahisi kupata. Ukiwa tu na 1,000 hata 500, unaanza biashara na 500.
Sana.
Sababu mimi nimefanya kwa bar na nikafungua hadi hoteli.
Imagine.
Nimefanya kwa bar na ninaendelea, naishi kwa nyumba yangu, mimi ni single mother. Naishi kwa nyumba yangu, nalipa rent yangu, nasomesha watoto, nakula, nasaidia familia, nasaidia wenye hawajiwezi.
Unajilipia rent, watu wanasoma.
Ile kidogo yenye unapata, unasaidia familia yako. Sasa yule mwenye anasema ati watu wa bar sisi ni wabaya, ama kazi ya bar ni mbaya, ama sina kazi, hapana.
Kabisa.
Kazi iko, ni sisi hatujitumi.
Haki.
Kazi iko. Ukuwa na imani, kuwa na bidii, kazi iko, utaweza. Ile kidogo unaweza, hiyo ndio kazi.
Kabisa.
Hakuna ingine.
Kabisa. So guys, mpende kazi, msijaji mtu anafanya kazi hivi na hivi na hivi.
Mwache kutujaji.
Ndio unaweza jaji mtu hujui anapitia nini. Guys, tufanye tu kazi, kusema tu ukweli. Emily, kusema ukweli, unaona hao wenzetu wa Burundi ama wa Kongo kitambo kidogo walikuwa wanakuja hapa Kenya, wanajituma, wanauza makahawa nini vitu kama hizo. Hiyo kitu niliwapenda sana, hiyo kitu sana. Kwa sababu gani? Naona huko kwetu Rwanda, kusema kweli kitambo, lakini juu mimi nimepiga kitu kama 11 years hapa Kenya. Kitambo Rwanda kupata kazi kama hii ya kunyoa ama kazi ya baa, kazi kama hiyo ilikuwa ni ngumu sana kabisa, mtu akuelewe ukifanya hiyo kazi. Lakini vile tulifika hapa Kenya, nikajipata mimi ni kinyozi, huyu anafanya kazi ya kuuza kahawa, kuuza chai, mandazi, vitu kama hizo. Hiyo kitu, haki ya Mungu, hiyo kitu nilipenda sana. Ungeambiaje wa Kongo ama wa Burundi ama wa Rwanda wenye wako hapa Kenya? Ni kitu gani unaweza washauri? Washauri.
Wakongo, wa Burundi ama wa Rwanda wenye mko hapa Kenya, mwache kutubagua.
Waambie ukweli yote.
Mwache ngoja. Yes, mwache kuchukua sisi ni Wakongo, sisi ni wa Rwanda, sisi ni wa Kenya. Waacheni kufanya hivyo. Sisi ni watu wa moja. Kama hakuna kitu kizuri kama Kenya, we love people. Sisi tunapenda wageni.
Kabisa.
Hakuna mtu tukaribishi Kenya. Sasa wenye mmekuja wageni na nyinyi ni wageni Kongo, Rwanda, Burundi, msichague kazi na msiogope kuajiriwa na Mkenya. Bora tu umesimama kwa kiwango moja, lengo lako moja. Mimi nilikuwa nataka kazi hivi na niko mkamilifu, na mtu hawezi kudhulumu.
Yes. Kweli.
Usiogope, unajaribu. Hata hiyo ba heka, hata hiyo ba enda ufanye, hiyo kahawa uza. Usikuwe muoga ati mimi nataka kukaa tu na Wakongo wenzangu ama Rwanda wenzangu ama Waburundi wenzangu, tuchanganyikane.
Yes. Yes.
Chenye nimeona hapa sana, sijui sijaona wengi, lakini kulingana na wachache wenye nimejua, wanabaguana, wanakaa kivyao.
Kabisa. Kivyao yani. Yes.
Sasa for example wewe kama ni Mkongo huwezi tongozwa na Mkenya. Unaogopa Mkenya ataku
Muoane tafadhali, muoane.
muoane, mpendane, kazi tufanye pamoja. Ukiangalia kama sisi Kenya ni kama mkiangalia vizuri sana, Wakenya wengi wanaenda kwa vinyozi za Wakongo.
Za Wakongo, by the way ni ukweli.
Wakenya wengi wanaenda kwa vinyozi za Warwanda, wa Burundi.
Za Rwanda, yes.
Kwa nini? Kwa ajili Wakenya wanawatrust, wamewapatia ile trust, wamewapatia ile upendo, wamewakaribisha.
Okay.
Mbona tusipendane hivyo?
Aki, hiyo ndio upendo. Ukikuja mahali kama mimi Emily, kwa sasa kusema kweli, mimi kazi ya kinyozi ndio nilifanya kuanzia 2017 ndio nilianza hiyo kazi. Haki ya Mungu, Wakenya ndio customers wangu wengi sana na wananipenda kabisa, wananipenda mno. Ndio maana naambia Wakongo tupendane na Wakenya, mkubali wa Kenya, hata Warwanda mkubali wa Kenya kabisa, kwa sababu Wakenya ni ndugu zetu na wanatupenda. Na kitu ya kwanza nataka kumshukuru President of the Republic of Kenya, Ruto. Lakini mimi ni wakati wa Uhuru, Uhuru ndiye alinikaribisha kwa Kenya. Namkubali sana. Hata baba rest in peace, tunakupenda sana. Lakini Kenya, Wakenya wanatupenda sana kabisa. Kabisa. Kenya ni nchi ya amani na ni nchi yenye ilikubali kutureceive hapa Kenya. Haki ya Mungu. So mimi ningependa upatie watu wote wa Kongo, wa Kenya advice ya mwisho kwa sababu ya masaa.
Kwa sababu ya masaa, advice ya mwisho inaweza peana, tupendane. Kitu ya kwanza, tupendane.
Tupendane.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na hiyo ndio sijui kama kuna watu wanajua mostly kwa kazi yetu ya bar. Unaweza pata ulikuwa mtu soft, lakini unafika mahali the way unakutana na watu wengi na kufanya unakuwa strong, una harden.
Yes.
Sasa hata ukinipata mimi nimenyamaza hivi, si eti mimi hivyo ndo vile nakuanga. Inalingana venye ni hiyo kazi imebidi nikuwe hivyo.
Yes.
Kama hii ya bar inaweza fanya nikuwe strong venye niko hivi, mbona hiyo ingine isikufanye ukuwe strong na usimame? Sasa usibague kazi.
Haki.
Kazi yenye itatokea tokea, lakini si illegal.
Make sure kazi unafanya iko straight, utakuwa na amani.
Concentrate, yes. Yes.
Lakini ukisema unataka kuingia kwa kazi ya ukora, ndio utapata huna amani.
Ah, kabisa.
Afadhali uandikwe na shilingi 5,000 na iko na peace of mind.
Kabisa.
Afadhali uandikwe na shilingi 2,000 na iko na amani.
Kabisa.
Lakini usiandikwe unataka 10,000 ya haraka na inakukosesha amani, unasikia kutoroka. Afadhali ni hivyo. So kila mtu tuishi kwa amani, tusichague kazi.
Ah, kabisa.
Kazi ni kazi. Yenye umepata ndio kazi yako.
Ndio kazi yao hiyo nao ni ukweli kabisa. So guys, tupende kazi, usibague kazi. Na upende mwenzako kama ni Mrwanda, Mkongo, Mkenya, Mburundi, mupende. Hata mzungu mupende kwa sababu hii dunia tumeumbwa na Mungu mmoja peke yake, Mungu tu. Tupendane ndugu zangu, muendelee kufanya subscribe, mpige comment, muweke likes. Tunawapenda sana, Mungu awalinde. Chao chao. Ama ni aje?
Ehe. Na ukikutana na mimi usinipite.
Ah, siwezi kupita.
Uniitie hiyo kazi ya pesa mingi.
Kabisa, na tunamshukuru sana Emily, ametupatia na wakati akatushare story yake. Si watu wote ama si kila mtu anaweza kushare story yake, lakini Emily ameturuhusu na akakubali tukaongea na yeye. Tunawashukuru sana ndugu zetu, Mungu awalinde, mkuwe na siku mwema na wakati mwema. Asante sana.